Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I want to share about how to live with Arab kids. Jinsi ya kuishi na watoto wa Kiarabu. Imebidi niongelelee hii topic kwa sababu nimeona kuna mwanadada pale. Nimeona anafurutwa nywele na mtoto wa Mwarabu, anakaa ni kama anamng'oa nywele, anamtemea mate. Mwingine nimemwona anapigwa jikoni na mpaka nini brush ile ya kubrush refu inavunjika, analia tu. Mwingine anapigwa glass kwa kichwa hadi inapasuka. So hadi watu wanaangalia, kwani hao ni watoto wa aina gani kweli? Watoto wa Kiarabu ni watoto wenye unaweza jaribu kujifanya rafiki na wao, lakini wakuchukie bado. Nataka watu waelewe. So kwa sababu unaweza sema, mimi naweza enda ni befriend wale watoto. Lakini nataka kuambia watoto wako na discrimination. Iko juu sana. Racism kwao iko juu. Kama wewe ni mweusi, wanasema shagala sword. Wanasema wewe shagala ni mweusi. Wanaweza kuja kukuguza hivi waone kama rangi itatoka. Ukiguza kikombe, ukitumia kikombe, hiyo kikombe itatupwa, hawatawahi tumia. So ukifika pale unapewa sahani yako, kikombe na kijiko. So wako very keen. Sahani yako hakuna mtu atashika. Hakuna mtu atashika kijiko chako wala kikombe. Sorry. Wale watoto watakuja wakutemee mate mpaka uso, hadi mgongo, hadi mguu. Ukipita watachukua nguo zao wanafanya hivi. Ni kama unanuka. Hata ni mtoto amekwambia maybe umubebe skuta. Wanapenda kucheza na skuta ama baiskeli kutoka upstairs umletee maybe ground floor. Atakuwa anakufuata nyuma na akiwa ameshika hivi. Reason unanuka. Hiyo ndio nataka kushare vile unaweza ishi na hao watoto. Usijali. Kunuka ni kama salamu kwa mfanyikazi. Sana sana Waafrika wanasema sisi tunanuka. So wako na hiyo mentality mpaka mama yao wanaona vile mama yao wanafanya ndio pia wewe wanakufanyia. Ikiwa uko short tempered, najua utaanza kupigana. But kupigana si suluhu. Ukiona mtoto anasema wewe unanuka, achana na yeye, just assume that nothing has happened. Mtoto atakuja na akutukane, akutukane hadi ujichukie. But hakuna kitu utamfanya. If you are short tempered, you need to control yourself. Kuna watu naonanga nasema unamfuruta nywele ndio hawezi onekana. Kwa sababu hiyo ngozi yao by the way ukijaribu kuslap mtu hivi itajiandika. So ni utakuwa in trouble. The only thing you can do with these kids is just to ignore them. Ukiona mtoto anapenda chocolate. Juu sana sana wanapenda chocolate. Maybe okay, ukitaka kufanyia kitu unaweza mwambia tu nitakupatia chocolate. Na hata usipompea hiyo chocolate hana haja nayo. Anaweza pewa na mama yake. Yaani sio kama wale watoto wa Kiafrika unakuja unasema kuja hapa unatandika. Mama, Arab kids wanakuwa treated kama gold. So if you make a mistake ya kuchapa hiyo gold, they are treated as precious jewelries. Uki make mistake ya kuuza hiyo gold, utajipata kwa jela. Saa zingine unaweza ambia ulishe mtoto. Unamwekea chakula, anaanza kulia tu umemwekea chakula mingi kwa mdomo. Na mzazi wake atakuja hadi hapo na kugombeza kwa nini unamwekea chakula mingi kwa mdomo. So ukiona watoto wanataka hivi vile wanataka, akikwambia wewe nipangie hizi, unaweza panga tu room, toys room, unapata tena wamemwaga. Kama uko short tempered usikuje hapa una shout because hiyo ni kazi yako. Unahesabiwa ni kama it's part of your job. So wewe unaweza jizoesha, unyamaze tu, uwe unanyamaza, uwe ule mtu mwenye ni mnyamavu, aeleweki. Kwa sababu ukifuatana sana na hao watoto unaweza umia. Hao watoto kitu unaweza fanya kizuri ni kuwa ignore. Kuna mtoto mwingine alienda kwa room ya maid mwingine, I think nilifanya hiyo video last time. Akatoka kwa hiyo room akiwa analia.
Huyo msichana alipelekwa kwa jela. Mama yake akasema anachapa mtoto wake wakati mtoto wangu wakati siko na hadi wakati niko. Leo amemchapa nikiwa. Huyo msichana ofisi ndio ilienda kumtoa polisi. So anything inadili na watoto, try to keep distance. Hiyo ndio mimi naweza ambia watu. Kwa sababu ukiona mtoto anakupiga piga, wacha kukaa pale ati unalialia. Toka hapo uachana na yeye. Hao watoto ukisema ufurute nywele, ukimfuruta nywele, kuna CCTV camera inakuona na itakuletea shida. Afadhali you ignore them. Una ignore, na kama wewe uko na macho kubwa kama ya The Lucky Mum, unaweza toa jicho. Mtoto akiangalia tu hivi anaona ni kama ameona shetani. Kutoa macho ndio inaweza kuokolea tu kwa hiyo base. Na saa zingine unatandika kitanda, wanakuja wanatandua, wanatupa mablanketi chini. They don't care. Unapanguza nyumba, wanakuja wanamwaga kila kitu. Usiwe ule mtu wa haraka ya kukasirika ati unataka kumpiga. Na pia be very careful. Mtoto akikukosea, usianze kuripoti mama yake, oh, amenifanyia ABCD, amenifanyia hii, amenifanyia ile. Unajua ni wewe, bosi atasema upendi watoto wake na wao ndio ulikuwa umeenda kuchunga. So guys, ikiwa mtoto amekukosea, avoid mambo ya kuripoti ripoti watoto kwa wazazi wao. The fact is that Mwarabu hawezi kubali kama mtoto wake ako na makosa. Atasema ni wewe uko na makosa na ataanza kusema wewe upendi watoto wake. Tafadhali make sure you keep distance. You ignore most of the negative things from those kids. They are just like that. Hivyo ndio mimi naweza peana. Hiyo ndio advice yangu naweza peana ile ya one bob. Kwa sababu the moment you keep distance, you'll be fine and everything will be okay. So thank you for watching. I'll keep sharing some tips of surviving in Gulf. If you like this video, just give it a thumbs up. You can also subscribe to this channel. And if you feel that there's something I forgot, you can also include it in the comment section so that those people who might plan to go to the Middle East will learn something on how to handle those Arab kids. So I love you so much. See you again next in the next video. Bye.